Wacha ni make some comments about the match today. Tumecheza vizuri sana. Ilikuwa ni game yenye ilikuwa na upinzani mkubwa sana, but ile kitu ambayo labda sisi kama wale wenye tumekaa katika hali ya football, tumefuatilia, tumesaidia timu kuinvest katika mchezo huu wa football, inakuwa si vizuri kuangalia haswa wakati wachezaji wamejituma na labda wamepata ile reward, then wanakuwa denied. Inakuwa ni uchungu mwingi sana and then inakuwa one of the demotivating factors. Unaweza imagine kama mchezaji mwenye anakuwa amejituma, amepata bao and then ananyang'anywa. Before even team inyang'anywe, mchezaji peke yake amenyang'anywa. So badala ya kumjenga, tutamuumiza kwa sababu hatakuwa na ile morali ya kesho. Alafu another thing, saa hii hakuna mtu mwenye hataki mpira wa Kenya ukue. Tumepoteza hata tukicheza nyumbani, na tumekubali tumepoteza, lakini mechi ya leo kuna bao specific na feel Shabana tumenyang'anywa na si vizuri, na napenda kutuma huu ujumbe kwa wale ambao wanahusika katika hali ya officiating, wajue ya kwamba hali kama hii ndio inaleta hali ya tensions mingi. Inakuwa very fair wakati tumeshindwa, tunakubali tulilemewa na hiyo inaisha hivyo, tunaenda tunajipanga. That is why I think timu yangu imejipanga ndio kukuja hii fixture ya Nairobi. Tulipoteza against FC Leopards na tukakubali tumepoteza. Leo ilikuwa tujitokeze na ingeisha tu kama ni draw tupigwe, but katika ile matokeo ya halali hatungesikia ama hakuna ile complaint tungeweka, lakini ukiangalia vizuri kidogo officiating bado kwetu bado.
Kwa wale wenye hawajui, unaweza tu explain ni incident gani hiyo inaongelea?
Okay, Shabana imefunga bao na ni bao ambayo ilikuwa imetokea kutoka kwa touchline and then Austin akaipiga in an orthodox style. Hakukukuwa na any form of contact, unaweza sema kulikuwa na defender labda wakuwe in contact na yeye ndio ikuwe foul. Actually aliwin ball na tumeona hata majuu bao kama hizo uwanga zinafungwa. Bao hakunanga ile position yenye tunasema ni lazima ufunge na kichwa, ukiangalia mbele lazima ufunge na goti, lazima so long as umehit ball na hujatengeneza ile hali ya madhambi yeyote inakubalika. So imekuwa surprise kuona bao kama hiyo ikitolewa ndani, na nasema inaleta aibu, aibu ya aina yake. Yeah, si vizuri, ina demotivate kabisa.
Na as a club, is Shabana going to file a complaint to the officiating
Okay, what I can say, hata ufile complaint hakuna kitu itafanya. We have done this before. Na ndio maana unaona labda hatusemi ni lazima complaint hizi tu. Yeah, kwa sababu kuna wale ambao wanahusika katika hii mpira. Wao ndio pia wanafaa kureview incidences kama hizi before even tufikishe complaint. Wanafaa kureview waseme tu maybe hii haijakuwa sawa, and with that kind of development isikuwe sisi ama team iko na upinzani na match officials. Inaleta picha ingine mbaya sana, kwa sababu sisi itaanza kuonekana kana kwamba tuko na vita na match officials, na hiyo sio vizuri. Sio kazi yetu kuwaambia vile wao wanafaa kufanya. Inakuwa ni vizuri makosa kama hii ikifanyika, wao wanachukua hiyo jukumu. Yeah, wanafanya wana review and then professionally they know what they are supposed to do, kwa sababu vitu kama hizi zikiendelea kurudia utapata ya kwamba like tumesema hatutaki hooliganism kwa field zetu. These are the kind of incidences ambazo zinaleta hiyo hali, unastukia vita imeanza, vitu kama hizo zenye tumeshinda kutoka the club level kufight. So wakati vitu kama hizi zina happen, sisi pia the club level unatupea kazi ngumu, kwa sababu at the end of it tunarudi kuexplain mlifanya nini, tulinyimwa bao, mlifanya nini. Then next utasikia nyinyi hamna uwezo, acha sasa sisi tuonyeshe vile inafaa kukua. So it is not about kulaunch complaint, eh? It is about the reality. Yeah, wacha tuface reality, wale ambao wamehusika wachukua hatua. Yeah, wa review waseme mbona ulinyang'anya Shabana hii bao. Ikiwa basi itapatikana kwamba ilikuwa halali hiyo bao ikuwe cancelled, well and good, nitakubali. Lakini ikiwa pia kwa sababu imekuwa ni mazoea, hatujaona vitu kama hizi, sio mara moja, sio mara mbili, zimeshinda zikijirudia, na mpira wetu huwezi kuwa kama Mistake ndogo ndogo hivi, maybe our officials ndio wanachangia ikue hivyo, inaharibu game plan number one. Hii ni game labda tulikuwa tushinde, imekuwa draw, ina accumulate a lot of pressure and then next approach inakuwa tofauti.
Kweli.
Yes.
Alafu ukiangalia maybe sometimes vile vitu haziendi vizuri, ni rahisi kuangalia makosa. What do you think is going right in Shabana right now that it will only take a matter of time until the fortunes zita change?
Okay, ile kitu ya kwanza naweza sema we have that kind of patience na ndio maana tumefika mahali tumefika. As much as tuko na ile hamu pia kucompete at the top level, kuna ile makosa tunafanya na tunakubali. Ndio maana nilianza kusema ya kwamba tume lose some matches na hamjawahi ona tukicomplain. Labda kutaweza kuwa na ile maoni ya watu wawili watatu, but professionally hamjawahi sikia tukicomplain. So hii ya leo imekuwa ni tofauti, unanipata? So at the end of it tunaendelea kudevelop. Nimesema pia hii inatupea kazi ingine ya ziada kwa sababu kuenda psychological tena kurudisha players, the team in the mood, labda winning kuna vile inge accelerate vitu kusonga mbele, but now imekuwa vile imekuwa, so inamaanisha tume remain in a static position, so lazima tena tuanze from the drawing board. And then vile nimesema, our strength is patience. Hatujakaa ligi sana, this is our third season. Ukiangalia season ya kwanza tulistruggle, tukapromise tuta improve in the second season. Tulionyesha ni nini tulifanya ama uwezo wetu ulikuwa wapi. At this season pia tuna ile hamu ya kwamba tu improve kutoka mahali tuliachia last season. At the end of it, Shabana, it is in the process of developing stability. Haitachukua muda mrefu sana tuone ile matokeo ya kubadilisha hii game ya Kenya. Sasa naweza sema ya kwamba si ile kujigamba, lakini hiyo msukumo kuna vile imebadilisha kidogo mchezo wetu wa Kenya. So ikiwa tunaweza ongezea to accelerate, itakuwa ni vizuri hata unaona tu teams zina struggle mambo na financial resources. At the end of it, ikiwa tuta develop mpira to encourage mashabiki wakuje kwa wingi, then itakuwa tumejifungulia njia, sio Shabana peke yake. Labda leo uwanja ungekuwa umejaa, Kariobangi kuna sehemu yao wange benefit. So from that perspective, tukishirikiana hivyo itakuwa ni vizuri, kwa sababu kosa ni kosa. Mi ukinifunga unifunge kwa njia ambayo inastahili, nafurahi. Utaona ndio maana mchezaji atakuwa anatoka point A ama team A to team B kwa sababu ya ubora wake. Hiyo ndio circulation tunataka kuencourage in our field, sio ufunge bao ya offside uhesabiwe and then tumeona hizo vitu zikikua hizo siku za nyuma, sio saa hii, then mtu anakuwa top scorer. Hiyo ni mfano. Then tukifika the international level ana perform zero, so inamaanisha tumemdanganya, but at the end of it anatuangusha. So at the end of it tukijaribu kuomit hizo factors itakuwa ni vizuri. At the end of it mpira wetu utakuwa.
Swali la mwisho maybe. Fans have been chanting here and there, visibly wako upset na results, five games hatujashinda. Going forward, what do you tell them to calm them down?
First and foremost, I have to apologize for our fans. I know it is very painful, especially when you have invested in the team and then the results are not working on our side. It is a bit challenging. But another thing I want to encourage them, our time is coming. Yeah, we are on the drawing board. We are not resisting some mistakes we have visibly seen. In that at the end of it, cumulatively, we are going to make them proud. Yeah, at the end of it, we are going to achieve. At the end of the season, there is something we are going to achieve. And I promise you, you will see at the end of the season, maybe there is something special as Shabana FC we are going to achieve. Yeah, thank you.
Sasa, asante sana.